Ambayo itakusaidia wewe umiliki. Njia ya kwanza ambayo itakusaidia wewe umiliki, lazima uwe na mtu mwenye nguvu ili akumilikishe. Ndio maana hata yule mfanya biashara unayesema ana mizimu, ana majini, alienda kwa mtu mwenye nguvu ndio akampa nguvu za majini za kumiliki. Unapomuona nabii yoyote duniani, unapomuona mtume yoyote duniani, unapomuona padri yoyote duniani, unapomuona sista yoyote duniani, unapomuona askofu yoyote duniani, mwalimu yoyote duniani, kuhani yoyote duniani, kitu cha kwanza wamepewa nguvu ya kuamilikisha watu mema. Hivi Bwana Yesu? Bwana Yesu? Unapomuona mhubiri yoyote amepewa nguvu ya kukumilikisha, ni kazi yako wewe kumshika ili umiliki. Hivi kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa hapa? Narudia tena, hauwezi ukamiliki usipokutana na mtu mwenye nguvu ya kukumilikisha. Ili umiliki inategemeana umekutana na nani ili akumilikisha.
Amen.
Wabija, nimeelewa?
Ndio naelewa.
Yaani hivi unavyoniona hapa, mimi nina kampuni yako
Amen.
ambapo kwenye ulimwengu wa roho nikisaini hata mizimu ya ukoo ipinge, utakuwa na kampuni kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani hivi unavyoniona ninayo nguvu ya kukumilikisha.
Amen.
Ndio maana jambo ambalo wewe inaweza kukusumbua miaka mingi, mimi nasema limeisha tu. Usijali, hili limekwisha. Hili limekwisha. Sasa alisema tu ni nguvu.
Amen.
Halo? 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 Nabii yoyote duniani amepewa nguvu ya kukumilikisha vitu wewe. Mtume yoyote duniani amepewa nguvu ya kukumilikisha vitu wewe. Padri yoyote duniani amepewa nguvu ya kukumilikisha wewe. Ni kazi yako wewe kumshika na kusema huyu nimemwona Bwana ndani yake peke yake. Nisikilize vizuri, nikupe mfano hapa. Una kiu na maji, si sawa? Wangapi una kiu na nini?
Na maji.
Una kiu na nini?
Maji.
Kuna hatua tatu inabidi uzifanye ili maji unywe. Unafungua nini?
Mfuniko.
Kufungua nini?
Mfuniko.
Nini?
Mfuniko.
Sema na nini?
Mfuniko.
Unaweza ukaenda bila mfuniko?
Hawezi.
Hatua ya kwanza kufungua nini?
Mfuniko.
Hatua ya kwanza, moyo wako ufunguke, useme huyu ni mtumishi wa Bwana, amekuwa kwa ajili yangu. Ndipo hatua ya kwanza inaanza. Ndio maana Yesu katika Ufunuo anasema hivi, ninabisha hodi mlangoni pako, ukiwa tayari fungua moyo wako ili niingie. Unaweza ukaisikia sauti ya Yesu, usipofungua moyo hataingia kwako. Unaweza ukaiona nguvu ya Mungu anavyonitumia, usipofungua moyo haitakuhudumia wewe, haitakubariki wewe, haitakugusa wewe. Hivi kuna watu wananielewa hapa? Au unakunywa wewe ushiki? Ukifungua ndio.
Nashika.
Naomba mimi kwangu. Umeona? Lazima ufanye nini?
Nishike.
Lazima nini?
Nishike.
Ufanye nini?
Nishike.
Mtu yoyote aliyemshika mtumishi wa Mungu, aliyeshikamana na mtumishi wa Mungu katika mema na mabaya, atakula ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yake. Atabadilisha. Amen. Sema jirani unaelewa. Sema jirani unaelewa? Ndio maana hakuna madhara. Ni kweli Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Ni kweli Yesu anakujua tokea tumboni mwa mama yake, lakini Yesu amekuja katika hali ya mwili, amewatuma watumishi wake. Utakapomshika, ndipo ile nguvu ya Yesu ambayo unaiamini itaingia ndani yako, itatenda kazi ndani yako, itaponya ndani yako, itainua maisha yako, itabadilisha historia. Maana yake utakaposhika, hebu piga makofi, sema jirani unaelewa? Kwa hiyo ukifungua, ukifanya nini? Ukifungua, hatua inayofuata. Semeni. Ndio maana ulifungua moyo wako ukaongoza sala nini? Ukaamini kwa kuanzia leo hivi nitamfuata Yesu. Semeni, umefungua moyo wako. Hatua ya pili ni hatua ya kushika watumishi wa Mungu, kumwamini mtumishi wa Mungu, Kusema huyu ametumwa kwa ajili yangu, huyu ana kitu kwa ajili yangu. Unapokuwa na moyo kama huo, lazima mambo yataenda. Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati mtumishi wa Bwana, Yehoshafati kuhani wa Bwana, Yehoshafati nabii wa Bwana, Yehoshafati padri wa Bwana, Yehoshafati mwinjilisti wa Bwana akasimama. Halo? Hivi unanielewa? Halo? Halo? Akasimama akasema, nisikieni. Ndio maana wewe siku zote Mungu anataka nikusikie useme na mimi. Mungu aseme na wewe, lazima usikie sauti ya mtumishi wake. Mungu anasema kupitia mtumishi wake. Akasema